Kama kawaida nimekuwa nikikujuza masuala mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana, na ninaamini kabisa utakuwa kuna kitu ambacho umeweza kukipata. Mimi ni Jacqueline Zephania Senga, pia nimeshirikiana naye Godfrey Tobad katika kuhakikisha kwamba unafahamu zaidi ya jana. Na leo nataka tumtazame huyu mdudu anayeweza kukaa muda mrefu bila kula. Ni mdudu gani huyo? Si mwingine ni nge. Kwa hakika hakuna shaka juu ya kuwepo kwa Mungu aliyetukuka, kwani dalili za Mungu kuwepo ni kupitia viumbe wake aliyowaumba ambavyo tunaviona na vingine hatuvioni. Kwa kutafakari uwepo wa Mungu ni njia ya kujinyenyekesha katika ibada. Kwa hakika hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki kama Mungu, ambaye kupitia viumbe vyake tunavisoma na kuna mazingatio makubwa kama tutamakinika, yani tutakuwa makini. Leo tumtazame mdudu nge. Nge ni mdudu anayewinda kwa kushambulia. Ni kiumbe aliyejaliwa kuwa na miguu 8, ingawa kama usipomtazama vizuri utasema ana miguu 6, ila miwili mingine ipo mbele kabisa, unaweza ukaiona. Nge amejaliwa kuwa na mkia mrefu ambao mwishowe una mwiba wa kumdungia adui yake. Wataalamu wa elimu ya viumbe wanasema kuna takribani aina 1750 za nge, kati yao aina 13 wametoweka. Hata hivyo, wataalamu wameshindwa kujua sababu ya kutoweka kwa aina hizo 13, ila Mungu pekee ndiye mwenye kujua mambo ya siri na ya dhahiri ambayo ye mwenyewe aliyaweka. Na nge huyu ama nge hawa ni wadudu wanaopatikana karibu kwenye maeneo yote duniani isipokuwa zile sehemu za nchi za kaskazini. Wapo kuanzia wenye urefu wa kuanzia milimita hadi sentimita. Na mwili wa nge umegawanyika katika sehemu mbili, kichwa na kiwiliwili. Katika zile aina 1750 nilizokutajia ni aina 25 pekee ambao wanatajwa kuwa na sumu inaweza kumuua binadamu. Sumu ya nge inabadilika ukali, na wanasayansi wanasema itaendelea kubadilika ukali ingawa hawajajua sababu ya nge kubadilika huo ukali. Nge huyu anagonga ama anang'ata kwa kutumia ncha ya mkia. Anapomgonga binadamu inauma sana. Mara nyingi anapokugonga haina madhara makubwa kwa binadamu, ila kama ikitokea unagongwa ukapata maumivu makali, ni bora uende hospitali, maana tahadhari ni afadhali. Fahamu zaidi ya jana kuhusu uzazi na chakula cha nge. Katika uzazi, nge wanazaliana kwa jike na dume kwa kukutana katika namna wanasayansi wanasema ni tata na ya kushangaza sana. Katika kukutana huko, kwanza husikika harufu ambayo inawasaidia kutambuana. Kwa harufu hii, kila mzazi hujua kuwa mwenzi wake yupo tayari kwa uzazi. Dume huwa ndilo linalomuongoza jike kuelekea sehemu ambayo wanaenda kukutana. Maajabu haya, ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni, hata wadudu wenyewe hawataki kuonekana. Kuna wakati mwingine dume la nge linaweza kuweka sumu katika sehemu ya uke wa nge huyu, na sio kwa ajili ya kumuuma, bali katika kumwamsha kihisia. Jike huwa halitoi mayai nje, bali dume hutia mbegu, na mayai yanapokomaa ndani ya tumbo la jike, watoto wanaanguliwa ndani ya tumbo. Sijui kama hapo ushanipata. Baada ya kuzaliwa, mama yao anavibeba vitoto mgongoni ili awalinde dhidi ya maadui. Kwa upande wa chakula, nge wadogo wanakula minyoo na viwavi, kama unafahamu viwavi wale. Nge wakubwa wanakula panya wadogo pamoja na mijusi. Hapo ndo utapojiuliza kwamba yani nge jinsi alivyo, alafu chukua panya na mjusi. Na nge wakubwa wanakula panya wadogo ama mijusi. Ebana, leo ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana nataka nikujuze tu mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu nge. Jambo la kwanza, kuna wakati mama anaweza kula watoto wake na kuna wakati pia watoto wanaweza kumla mama yao. Tuliangalia katika Fahamu Zaidi ya Jana nyingine kati ya zile ambazo tumekuwa tukuletea mara kwa mara, buibui mweusi mjane, watoto wake walikuwa wanaweza kumgeuka mama yao alafu wakamla, ila hatukuona kwamba mama yao anaweza kawala watoto. Lakini kwa nge, mama anaweza kuwala watoto na watoto pia wanaweza kumla mama yao. Kitu kingine ni kwamba nge huyu ana kitu mfano wa kemikali mdomoni inayoweza kumsagasaga kiumbe na kumfyonza kabla hajammeza. Hii ni kwa sababu hawezi kula kitu kigumu. Jambo la tatu, nge anaweza kumshika kiumbe na kumuuma kwa ile mikono au tunasema miguu ya mbele.
na kisha wanamtia sumu ambayo inamlaza kiumbe huyu na kufa. La nne, nge anaweza kuzaa hadi watoto 100. Na tano, kuna aina nyingine za nge wanaweza wakachukua muda mrefu hadi miezi 9 kuwazaa hao watoto tangu wapandwe na dume. Lakini jambo la sita, huyu nge akimulikwa na mwanga fulani huwa anang'aa sana na kuwa na rangi kama ya kijani hata kama yupo gizani. Jambo la saba, mara nyingi hawa nge wanafanana na mama yao, lakini mara nyingi wakiwa wadogo wanakuwa na rangi nyeupe, na kadri wanavyokuwa rangi yao inaanza kubadilika. Lakini jambo la nane, nge anaweza kukaa muda mrefu bila kula. Tumeona kwamba chakula chake huwa ni panya ama mjusi. Sasa inawezekana akishakula vile basi kile chakula kinamtosha. Kwa hiyo utafiti uliofanywa tu na wanasayansi na kutoa jibu kama hilo, basi unasema kwamba nge anaweza kukaa muda mrefu bila kula. Jambo la tisa, ngozi ya nge inabadilika mara kwa mara katika kukua kwao. Inaweza ikabadilika mpaka mara 7. Kwa hivyo leo unaweza ukamuona wa kijani kijani, siku nyingine ukamuona wa browni browni, siku nyingine ukamuona kama ni mdogo basi mweupe mweupe. Kwa hiyo wako nge wa aina tofauti, ukizingatia kule tumeona kuna nge 1750. Na jambo la mwisho na la 10 linasema kwamba kwa nge wenye sumu hawakusudi kumdhuru binadamu, bali ni kwa ajili ya mawindo yao na ulinzi dhidi ya viumbe wanaotaka kuwashambulia. Ila wao hawana tatizo kabisa kwamba wanataka kumng'ata binadamu, la hasha. Sema tu akimdondokea kwenye binadamu alafu akaona kitu kinamgusagusa, anajua kwamba hapa nataka kufa. Kwa hiyo kujiokoa na kujiepusha, anaamua kumng'ata binadamu, kitu ambacho moyoni mwake yeye anakuwa akikusudii, lakini kwa ajili ya ulinzi wake inabidi tu akung'ate. Hii ndo fahamu yetu zaidi ya jana ya leo. Tukutane tena katika sehemu nyingine ya Fahamu Zaidi ya Jana. Usiache kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu ya Uhai Media TV kwa habari nyingi za kijamii, za Kikristo, mafundisho mbalimbali ya kibiblia pamoja na ujasiriamali utaweza kupata katika channel yetu ya Uhai Media TV. Naitwa Jacqueline Zephania Senga kukuletea Fahamu Zaidi ya Jana ya leo kuhusiana na mdudu nge, lakini pia nikiwa nimeshirikiana naye Godfrey Tobadi. Bye bye.